Alafu bosi, nilituma kwenye grupu kama unaumwa umelazwa. Mzee Jacob katuma 50,000 ya pole.
Ati nini? 50,000 kanitumia mimi ya pole? Mbona kuna watu wanapenda kunitusi? Sasa mimi hiyo hela ya pipi kifua naipeleka wapi? Sasa nikifika nyumbani nataka ukamtumia 50,000 yake na milioni 1 umuongezea akanywe soda.
Yani bosi bwana. Sema bosi. Alafu baba mkwe wako ndo wa ule mke uliomfukuza yupo nyumbani na kusubiri.
Kaja kufanyaje tena? Twende tukamuone kwanza. Ehe, mmefichana fichana we, hatimaye nimewaumbua. Wewe si shemeji, unafata nini huku? Ndio maana nilikuwa nasema hili koma nishaliona wapi, kumbe ni wewe. Umejuanaje na Mande na unafanya nini kwenye kambi ya watu ya jeshi? Esh, kelele. Kila mmoja kaja na mambo yake, fuata mambo yako yalokuleta. Yaani kama umeingia jeshini bila taarifa, nitapiga kelele, la sivyo tunafanya dili. Yaani watu wengine kama nuksi, tangu mwanzo nakutana nawe nuksi nuksi tupu. Ehe, dili gani unataka? Najua humu wewe na Mande mna shughuli zenu, lakini ukitoka humu tutoke wote. Yaani unitoleshe mimi humu kambini. Sawa, dili imekubalika, ila na wewe nisaidie kitu. Kitu gani? Nitaweza kweli? Yaani shoga yangu, mume wangu hajulikani alipo mpaka sasa hivi, sijui katokomea wapi, hata pumzi yake haijulikani na inasikikia wapi dunia hii. Yaani shoga yangu huwezi amini, mpaka nakuonea huruma. Hao watoto shoga yangu utawaleaje peke yako? Yaani watoto wanavonisumbua, huyu kajikojolea, huyu mama kajinyea. Yaani tafrani, nyumba kama shule ya watoto chini ya miaka 5, na watoto wenyewe ni maroho kama baba yao, yanakula kama paka. Ila shoga yangu mimi nina wazo. Kwa nini usimtangaze kwenye TV? Huenda ukapata matatizo huko baba wa watu, wewe hujui, watu waishamuona, lakini ukimtangaza kwenye TV huenda kweli watu waishamuona huko ukapata taarifa. Ila shoga yangu hilo nalo neno, unaweza ukuta huko mtu kashakufa huko katafrani, ukashakufa kaongwa na gari, ndugu wenyewe ndo sisi, acha tu nimtangaze. Ila akipatikana huyo mwanaume ama zake ama zangu. Alafu shemeji, wewe huna hamu ya kufanya mapenzi, mimi mbona ninayo. Kwa hiyo kama unayo, si ndio tuwe nayo wote sasa, wewe hutaki malaha. Hebu jiheshimu, kila mmoja afanye kazi aliyopewa na mwenzake. Baba mkwe, kwanza shikamoo. Pili, umekuja kufanya nini wakati mwanao kasharudi kwako?
Yaani mkwe gani hujielewi? Kwa nini umemfukuza mwanangu? Mwanangu hawezi kuachwa kizembezembe hivyo. Umemfukuza kwa kosa gani?
Baba mkwe, taratibu taratibu, mbona foka? Nyumba yangu ina gypsum kutoka UK. Unaweza ukobwata bwata likamomonyoka. Nyumba yangu inahitaji utulivu. Na huyo mwanao nimemfukuza, nikampa na pesa milioni 10 anisahau. Sasa nimefanya makosa.
Mimi nasema hivi, umekaa na mwanangu muda gani? Uje umwache tu aolewe na nani wakati kila mmoja ajue ni mkeo?
Isho. Yaani kumbe unapata tabu, shida ni hiyo, ni kupata mtu wa kumuoa. Basi nitaweka booking container mbili za wanaume kutoka nje ya nchi tofauti tofauti. Aja wakifika bandarini nitaenda kuwapokea, aja achagua kumuoa. Mimi nina pesa, hicho ni kitu kidogo sana kwangu. Siwezi ile swala kufumbia macho, nitakutafutia wanaume wa kumuoa mwanao, nitaagiza container mbili kutoka wanaume watakuwa tofauti tofauti kutoka China, UK, Colombia, ya Brazil, yani wanaume wako wengi, atachagua tu.
Sasa kama hujabadilisha maamuzi, hizo dharau zako nitakuonesha mimi ni nani. Mimi ndo mzee Ngoma.
Unantisha na kipi? Pesa, pesa unanuka damu tu hapo, hata ukijamba ni hewa na maji. Au unanitishia uchawi? Yaani bilionea umroge. Haya, kafanya unachokitaka.
Mimi naondoka, ila utanikumbuka.
Sawa, hakuna shida, ukifika ndo uoge ubadilishe na nguo. Maana harufu ya ndani kwangu imebadilika, sijui kwa nini.
Ila bosi, kuwa makini. Hujui yule mzee mchawi mchawi yule, mimi nasikia yule mzee mchawi yule.
Sho, uchawi haushiki kwenye pesa, mwacha karoke.
Bosi ataamka kweli kesho huyu?